Jaribu kuwaza jambo jema kila wakati, jizoeze. Inawezekana sana ukawa na mawazo mema ama ukawa na fikra njema kila itwapo leo. Amini usiamini, yako mawazo ambayo Mungu anatuwazia wanadamu kwa staili nyingi sana. Lakini mwanadamu kulingana na alivyopoteana na Mungu, basi hujikuta njia zake ni mbaya, lakini huuliza Mungu uko wapi, badala ya kutengeneza njia zake kwanza. Na namna ya kutengeneza njia zako kwanza ni kujaribu kujizoeza jambo jema, kwa sababu Biblia nayo inasema jizoezeni. Kwa hiyo jambo ama jifunzeni. Ukisoma Isaya 1:16 pale anakwambia kwamba jifunzeni kutenda mema. Kwa hiyo kutenda mema si kwamba utaanza tu ili jambo mimi nalipenda nitafanya wema. Unajifunza kama vile ulikuwa huwezi kusoma A, E, I, O, U, lakini ukajifunza. Hata kutenda wema inawezekana sana ukajifunza kutenda wema. Na unaanza kwa kujizoeza kama mtoto wa darasa la kwanza, taratibu taratibu, baadaye unajikuta tu ni mtu ambaye unatenda wema sana, sio kidogo. Ukiangalia kushoto unatenda wema, huku unatenda wema, mpaka maisha yako yanakuwa hayana thamani kabisa, kwa sababu tu umekuwa ni mtu mwenye kugusa gusa tu na kujaribu kutenda wema. Ila tahadhari, maadui watakuwa wengi, usipime. Kwa waliookoka, kwa wapagani, kwa wanaojiita Wakristo, kwa wanaojiita waamini, kwa wanaojiita maaskofu, kwa wanaojiita wachungaji, kwa mtu yeyote, uadui utakuwepo, kwa sababu siku zote mtu alipojaribu kutenda vema, ukimwona Abili alitenda vema akapata kibali, lakini Kaini kaka yake waliefuatana ndiye aliyemuua kwa sababu tu ametenda wema. Kwa hiyo ukitenda wema pia kuna kugharimiwa. Kama hivi unakuta mwanangu hayupo, kutenda wema kuna kugharimu mpaka maisha yako wewe. Mume wangu hayupo, kuna gharimu maisha, mimi mwenyewe kuna nigharimu maisha. Lakini ni afadhali ugharimike maisha yako ukiwa kwenye mchakato wa kutenda wema kuliko ugharimike maisha ukiwa umekutwa baa, ukiwa umekutwa unaua, ukiwa umekutwa unabaka, ukiwa umekutwa unakunywa mpaka unajikojolea. Huko usifike. Hebu fikiri, thamani ya maisha yako yote iko katika kutenda wema.